Leo tuko hapa kutangaza rasmi kuanza kwa season 3 ya Bongo Flava Honors. Tuko show ya 15, na katika hizi show 15 zilizofanyika katika miaka miwili iliyopita, show 11 zilikuwa za individuals, show 4 zilikuwa za groups. Takumbuka tunaheshimisha individuals, lakini pia tunaheshimisha makundi ambayo yalifanya kazi ya kutukuka kwenye kuleta mchango kwenye kusimama kwa muziki wa Bongo Flava pamoja na utamaduni wake mpaka kufikia hapa ulipofika. Umekuwa ni ajira ya maana kabisa kwa makundi makubwa ya vijana na watu wengine kwa ujumla. Kwa hiyo season 3 tunaifungua na wanaume TMK ambao tuko nao hapa. Hakuna ambaye hajui mchango wa TMK wanaume kwenye muziki wa Bongo Flava pamoja na utamaduni wake. Mchango wao ni mkubwa sana, wanastahili heshima, na leo tuko hapa kuwatangaza kwamba wanaume TMK ndio wakongwe ambao wataenda kutufungulia awamu yetu ya tatu, yani season 3 ya Bongo Flava Honors, ambazo tunaingia mwaka wa tatu tukiwa tunakuwa kila siku. Asanteni sana na karibuni sana, nikiendelea kutoa nafasi kwa mmoja mmoja kuzungumza.
Wanaume! Hey! Wanaume! Hey! Ndugu waandishi wa habari, tunawashukuruni sana kwa kuja. Na kama mlivyosikia sauti za watu walioshiba toka tumepata hii habari kwamba sisi ndio tunaheshimishwa, tukaanza kujipanga. Vijana hapa wamekula ugali kambale. Kiala hapa nadhani mwenyewe unamuona.
Asubuhi.
Kwa hiyo sisi tunashukuru sana kupata hii nafasi. Naamini jamii inaelewa mchango wetu. Sisi tunaahidi kazi kama zamani tulikuwa tunasema hapa ni kazi. Kwa hiyo nakwambia Brother Sugu, hakikisha jukwaa unalifunga vizuri. Kwa sababu sasa hivi vijana weight imeongezeka. Umeelewa bwana? Mapanga yataruka na weight imeongezeka. Kwa hiyo jukwaa sile tukatumbukia ndani. Kwa hiyo tunawaahidi jamani, ndugu zetu kazi. Wale wa kipindi kile wenzetu ambao walikuwa wanashabikia muziki wetu ambao sasa hivi wengi ni viongozi, wengine wako maofisini, tunaomba mkaribie mje muone ni kitu gani tulifanya kipindi kile na sasa ni kipi tunafanya. Naamini energy iko pale pale kwa sababu hakuna mlemavu, hakuna mtu mwenye shida. Wenzetu wengine kidogo ambao labda muwaone, wengine wana matatizo kidogo labda ya kiafya, wengine wako mikoani, lakini line up unayoiona ya vijana hapa ni ile ile. Hapa amemiss nadhani labda Saa Nature ambaye anahudhuria huko njiani anakuja. Wengine nao watafika. Kwa hiyo burudani itakuwa ni ile ile, kiwango hakitapungua. Tunatoa dozi kutokana na hali ya mgonjwa. Sina mengi sana, karibuni sana wapenzi wa Bongo Flava ya kitambo.
Shibe shibe.
Haina bei.
Shibe shibe.
Haina bei.
Shibe shibe.
Haina bei.
Shibe shibe.
Haina bei.
Bila ya kula nyumbani utakosa burudani.
Hainogi. Hainogi.
E bwana, wananiita KR Mula G baba mziki mkubwa CD 700 njoo kichwa kichwa kula za uso vaba, au sio? E bwana, hii tunasema safari hii tunakuja kuzika. Kwa sababu gani? Tulifanyaga tukiwa watatu ambao tulimsindikiza Juma Nature. Sasa linakuja kundi zima. Na kundi zima hapa limeungana, maana yake ni kuna wanaume halisi na wanaume family pamoja. Kwa hiyo ladha zitakuwa za kutosha, ladha nyingi tu, tutafanya vitu vikubwa. Kwanza kila mtu ana albamu yake, tuseme single nini nini, ana solo solo album. Alafu kuna kundi hapo hapo TMK na makundi tuseme kama manne hivi. Kuna GWM humo, kuna Wachuja Nafaka humo humo albamu ipo, kuna Manduli Mobu.
Manduli Mobu,
Kwanza makundi mengi sana, Manduli Mobu, Gangwe Mobu, au sio?
Gangwe Mobu, FSG, Mama yangu atoki
FSG. Yaani si nisemeje? Mimi sina la kusema. Mimi sina la kusema. Mimi sina la kusema. Yote kwa yote tukutane warehouse, au sio bwana? Tarehe hizo hizo zitakazopangwa na sisi tutafanya mambo yetu kama kawaida. Kuanzia leo tukitoka hapa ni mazoezi tu mwanzo mwisho, mpela mpela. Hatuchomwi mwindi kwa tochi na wala hatushoni panga.
Kwang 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 kwang. Kwang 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 kwang. Kwang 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 kwang. Kwang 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 kwang.
Bwana, hiyo sio ladhia hiyo.
Leo kwa hivi na kesho yawe vipi? Na sijui nikufanye nini, unaamini ikiwa nami? Toa shaka, leta furaha ambayo naipenda mama. Radhi ya Malkia, moyo wangu umekuangukia. Sikiza nakwambia, nakuhakikishia na kuthibitishia, siwezi kubadili wazo, nafasi yako ipo na bado, na bado. Pozi za lao mama, tuweke kando bwana we.
Watecheke wa bwana we, naongea doro hapa bwana.
Lazia wangu wewe namba penda sana si uta usisikie ngendembwe
Si utani
Nyembo za
za
za jirani.
ajira.
E bwana, siku hiyo bwana warehouse hapo bwana. Watachekeshwa walionuna. Umeona bwana? Maana kuna watu wengine wanasema, ah bwana wa jamaa vipi hawa, hata siku moja itokee kwamba watu waungane hawa jamaa afu watajua kupa watu burudani. Ila Sugu alifikiria mbali sana. Kwa hiyo naamini kabisa hichi kitu e bwana, kuku kuku jogoo jina.
Babu hapa 555 triple dollar kama ilivyo ada ya Bongo Flava Honors. Hii chemistry ambayo unaiona hapa ni chemistry ambayo inaenda kukupa burudani ya kihistoria. Burudani ya kihistoria tulifanya, lakini hatujakutana kama hii timu. Kwa hiyo wazo zuri la brother Sugu hapa, Jongo amefikiria kitu kikubwa sana, na heshima ambayo wanawapa katika show ambazo wamezielezea hapa 15, watu walikuwa wanafanya performance ya kiwango kile cha standard gauge. Kwa hiyo watu waje warehouse kuja kuona chemist ambayo ilikuwa inatengeneza mziki au foundation ya mziki wa kizazi kipya. Manake TMK unajua wazee wa maneno mazima mazima. Kwa hiyo nawaambia waje warehouse, tutakuwepo wote kutoka TMK ambao tulikuwa tumefanya vizuri kwenye industry hii, tumetengeneza historia kubwa sana. Kwa hiyo nawaambia waje sana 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 warehouse. Siku hiyo itakuwa siku ya kihistoria, na kama ilivyo ada ya show za Bongo Flava Honors ni live band, waje kuona hip hop ikichanwa ndani ya live band kwa viwango vile vile vya lami, au sio? Hii si ya kukosa.
Tatu tatu, aibu yetu aibu yao.
Bila bila aibu ya wenyewe.
Eh bwana, tuko vizuri, tukutane siku hiyo, kila kitu kimeenda sawa, makila kinga flengwa, au sio? Tuko vizuri, tukutane siku hiyo, moto utawaka. Aminia, saruti Mwaiburu.
Naitwa K, jina langu halijabadilika. Karibuni King Empire, kama ilivyo kawaida yetu King Empire waga tunajali watu wote, na sasa tuko na Bongo Flava Honor kwa mara nyingine. Hii ni season 3 kama alivyosema mheshimiwa. Basi naongea na wale millennia, jamani, let's walk down the memory lane. Tukutane hiyo tarehe 31 mwezi wa kwanza. Yo, patawaka. Lakini pia Gen Z, tuje tuone tulikotoka, afu tuone tulipo, tujue tunakoenda. Karibuni sana.
Wasikia wakongwe TMK wanaume ambao tunaenda kuwaheshimisha. Concert yao ni siku ya tarehe 31 Januari. Hiyo ndio siku ya concert. Viingilio vyetu ni traditional, VIP meza ya watu 6 itakuwa 2 million, ambapo ina chupa ya whisky pale juu John Walker na vichanganyio. Lakini kuna VIP ambao tiketi ni 50,000 kama kawaida, na pia kuna regular ambayo ni shilingi 20,000 kwa wale ambao wanapenda vibe la kusimama na ku enjoy concert wakiwa wamesimama. Iko eneo lao pale regular. Tunatarajia kuwa na show ya nguvu sana. Hakuna ambaye hajui kazi ya wanaume TMK wanapokuwa kwenye stage, kama ambavyo wameonya wahusika wanaofunga stage kwamba siku hiyo stage ifungwe imara zaidi, kwa sababu yataenda kupigwa mapanga sha kama ambavyo haijawahi kutokea.
Mapanga.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.